Ya, mimi sisemi jina, tena siwezi kasema jina. Mimi nataka kuongea hii story ya huyu mtu anajiita Hustler huyu. Amesema Raila ndiye amefanya asifanye kazi. So swali yangu nauliza ni hii, Wakenya wakisikia. Hustler, wewe kama unasema Raila ndiye amefanya usifanye kazi, na wewe ukiingia kwa uongozi, uliingia ukisema utafanya kazi na utafanyia Wakenya kazi. So imefika saa hii unaanza kulalamika ati Raila ndiye amefanya usifanye kazi. Yaani Raila ndiye anakufanyia kazi au wewe ndiye unafanya kazi? Sema wewe ni comedian. Ni mahali unasema wewe ni comedian ni hapa. Kila siku wewe unakuja na zile issue mbaya mbaya za kusema wamesema wamefanya hivi wamefanya hivi. Wewe uliingia kwa kile ukasema wewe ni mwanaume utishiwi. Wewe unaweza fanya kazi. Sasa kama kazi imekushinda, rudi Sugoi, urudi ujipange. 2032 ukuja sasa kama umemachua kisiasa. Ruto, kitu kingine ya pili nataka nikuambie kuanzia leo, na ukae ukijua wewe uliingia pale kwa hiyo kiti, na si ati uliingia kama umepita, uliingia kwa kuibiwa. Sasa saa hii maisha imekuwa ngumu, pia wewe umeona kweli government maisha imekuwa ngumu, unakuja kusema ati Raila ndiye amefanya. Yaani Raila ni babaka au Raila ni mamako? Mlizaliwa naye kwa tumbo moja. Yeye ndiye anafikiria chenye unafaa ufanye. Wewe kama umeshindwa na kazi, sema umeshindwa na kazi. Hapana kubeba Wakenya ujinga kila mara. Ukienda kwa bodi ya unasema hivi, kesho unakuja unasema hii, kesho ukikuja unasema hii. Kwani kila siku utakuwa unalia tu mtu mmoja tu ndiye inafanya usifanye kazi? Mimi Ruto hakuna siku nitai kuita president. Mimi kitu najua kwako ni moja. Kitu ya kwanza hauna akili. Kitu ya pili, we kama ni mgonjwa tena wa akili. Kitu ya tatu, maisha yako imekuwa kama maisha yako kusaliti Wakenya. Raila sasa ndiye anakuambianga enda nje ukope pesa urudi na uambie Wakenya umekopa pesa ngapi. Raila ndiye anakuambia kuja uoge State House na upande ndege uende Dubai au uende nini Germany. Na hizo nchi zote zenye umetembea ukienda, ni nini umeletea Wakenya? Ndio sasa ukuje useme Raila ndiye amefanya. Hakuna kitu Raila amefanya hapo kijana bwana. Wewe kama ulishindwa na kazi, wewe ulishindwa na kazi. Ndio several time mimi nasemanga hivi. Wewe kama ni Subaru ndiye ilikupigia kura, si wananchi walikupigia kura. Tukisema mnatuweka kwa Subaru, mimi nakwambia wewe ni mjinga na wewe ni mjinga na wewe ni mjinga. Plus hiyo government yako, nyinyi wote ni wajinga. Vitu zenye mnafikiria, mnafikiria vitu za watoto. Ndio nasemanga hata mimi nashukurungu ile watoto wenye wako kwa street. Watoto wanacheza kwa plot. Heri rudi kwa plot ucheze na watoto, umachua akili alafu ndio urudi uanze kuongea maneno ya Raila ndiye anamfanya usifanye kazi. Kwani Raila ndiye anashika mfuko yake akitoa pesa? Sasa ile unaenda kukopa, unakopanga na yeye. Sasa ile unarudi, unamwambianga nimekopa hii pesa, nataka kufanya hii, awache akose kupatia mawaidha. Bwana, wacha ujinga na uache ushoga na uache ugei. Wewe kama ni mwanaume uliamua, wewe ulisema wewe ni mwanaume. Na hata kama mtu mimi najua vizuri, ile Biblia yenye kalibeba juu, bado iko juu, ijaanguka chini. Hiyo Biblia bado imeshikiliwa huko juu. Juu kalisema tu ikianguka chini hii vitu inashuka. So kumaanisha hii Biblia bado iko hapa. Na ile siku itaanguka chini itakuwa 2025. Na hiyo 2025 tukatashukisha vitu watu wajinga wakapigie kura, then tena karudi kafanye nini? Kapandishe vitu. Ruto, wewe nakwambia tena nikirudia hivi. Ruto, wewe ni mjinga. Wacha nikwambie ukweli, wewe ni mjinga. Na hii kitu mimi nakwambia nikirudia, wewe ni mjinga, wewe ni shoga. Kitu ya pili nakwambia hivi, na hii mwanamke yake hii inaitwanga Rachel. Wewe unakubalinga aje Rachel pia wewe unakubali aje mwanaume anakuja tu anabadilisha nguo anaoga, anabadilisha nguo anatoka anaenda nje, na wewe pia unataka haki yako. Ama wewe kazi yako ni pia ni kunyoa tu na ni kunyoa nywele na kukuweka kati, unaenda kuomba maombi yenye hata haifiki mbinguni. Alafu mkitoka hapo mnakuja kuambia Wakenya ati maisha itakuja kukua mzuri. Itakuja kuwa mzuri mama yenu. Mimi nataka kama mtu sijui mama yake alikazaa lini. Alafu hizi ujinga zenye majina watu wanajiita madokta, wanajiita madokta. Hii ni kitu kama mtu kaliforge hiyo nini? Hiyo degree.
Ndio akuje kaitwe doctor. Wewe utoke tu ukiuza kuku unakuja kutuambia wewe ulikuwa hustler. Hustler wa mama yako. Mama yako alikuwa anauza kuku, mayai. Alafu unakuja kutuambia wewe ulikuwa ati kutoka hapa alafu mwizi ni mwizi tu. Wakenya wacha niwaambie mwizi ni mwizi. Alafu wale wajinga wanatoka sijui wapi huku. Wao ndio wanakuja wanabeba ufala 2025, wakuje tena waanze kusema ati Ruto tosha, Ruto tosha, Ruto tosha mama yenu. Mimi nachukia na hii serikali ya Ruto kabisa. Ndio kwa sababu mimi nasema hata nasema nikirudia. Subaru hata ikinishika Ruto ukiniweka ndani. Mimi wacha nikuambia kuna pesa natoa. Kwanza ndio nitafurahia juu maisha ni ngumu. Heri nikae huko nikikula chakula ya bure. Security ni maximum. Nikienda kwa choo niko na security, nikirudi niko na security. Chakula silazimishwi, sikule ati najibombeleza nalazimishwa nikule. Na nitakuwa niko sawa. Lakini hii ujinga ya kukuja kutuambia hapa ati Raila ndiye anafanya. Raila hakuzaliwa na wewe. Wewe ni mtoto wa Moi. Ndio kwa sababu unapenyanga meno kila mara ukisimama kwa podium unasema vitu za ujinga zenye hazisaidii Wakenya. Sasa hii mahali maisha imefika, watoto wanafaa waende shule. Sasa Raila ndiye amefanya amefanya hata upandishe school fees. Hata mimi naona unakuja kupandisha usingizi ya wa Kenya. Kwa sababu gani? Sasa hii mtu analala anafikiria mtoto wake anaenda shuleni. Na wewe na bibi yako na mtoto wako nyinyi mnafurahi. Alafu ujinga ingine, wewe unatoka ukienda kutafuta kazi Germany, sijui unaenda kutafuta Dubai, unaenda kutafuta wapi? Tafutia bibi yako, tafutia mama yako, na tafutia huyo msichana wake anaitwa sijui kanaitwanga nani. Watafutie kazi waende huko. Sisi hatutaki kazi za nje. Sisi tulizaliwa Kenya. Hatukuzaliwa Saudi Arabia. Sisi si manini, magei kama wewe.
Ngoja, nikuulize, unasemaje kuhusu Maina Njenga?
Bas.